بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika darsa yetu ya lugha, durusu lughati al-arabiyya lighairi an-natiqina biha, tuko katika ad-darsu athami, darsa ya 8, katika kipengele cha tatu kuhusiana iqra al-mithal al-ati thumma hawwil al-jumal al-atiya mithlahu. Hapo mithali, mfano hadha kitabu, wewe useme hadha alkitabu li Muhammadin, kakuwekea hadha tabibun, utasemaje hapo? Hadha tabibun min alhindi. Barakallahu fikum. Hadhihi sayyaratun lilmudiri. Naam. Dhalika waladun. Dhalika waladu ibn almudarrisi, yule ni mtoto wa mwalimu. Naam. Tilka saa, tilka saatun. Naam. Neno gumu. Tilka saatun, saa ile, min Suwaisra, min Suwaisra, ndio wapi huko Suwaisra? Kitabu tushakisoma hichi, na maana hamkuandika siku hiyo. Hii tulisema ni Usuzi, Uswizi, wengine hata Uswizi, lakini mshajua basi, sio kuandikia kwa Kiswahili hapo. Sisi tumekuja nawe, mbona uandiki sasa? Au shahifadhi Uswisira? Andikia hapo, andika Uswizi. Imeleka. Amerika inatamkwa vipi? Amrika. England, Inglaterra au Bartania. Yaman, Jaman, Almania, hamjihifadhi. Japani, Alyabana. China, Sin, Asin au Sin, Asin. Sasa ujiulize usiwe hujui hapo. Uswizi, Suisra. Haya ndio hivyo, barakallahu fikum. Kisha akasema hadha baitun. Utajibu vipi? Hadha baitun lilmuhandisi, hii ni nyumba ya mkandarasi au engineer anaitwa muhandis, mwenye kushughulikia mabarabara au majengo. Naam. Hadha qalam, hii ni kalamu. Hadha qalamun liabbas, hii ni kalamu ya nani? Abbas. Naam.
ذلك رجل مؤذن.
Dhalika rajulun, dhalika rajulun muadhdhinun. Sawa. Naam.
هذه بيضة. هذه بيضة كبيرة.
Hadhihi baydatun, nini bayda? Ma hiya bayda? Ma maanaha? Nini maana yake? Yai. Naam, barakallahu fikum. Tushalisoma yai, andikia yai. Baydatun, yai. Hadhihi baydatun kabiratun, hili yai ni kubwa. Katika Kiarabu inaitwa bayda, yai. Sawa. Bidun ni nyeupe au abyadu, bayda, lakini baydatu yai. Nambari 9, hadha mindilun, handkerchief ile ndo mindil au taulo. Hadha mindilun wasikhun, Hii mindil ni chafu. Ukitaka unasema wasikhun, au ukitaka unafanya nini? Unavuta unaandika, unasema wasikhun ni chafu. Hadhihi haqibatun, huu ni nini? Mkoba.
هذه حقيبة للمدرس.
Hadhihi haqibatun lilmudarrisi, huu ni mkoba wa mwalimu. Iqra, soma almithal alati, mifano yenye kufuata. Thumma kawwin, kisha tengeneza. Kawwin ni kutengeneza, kwa sababu kawwin inatokana nini? Kana yakunu, kawwin ni fi'il amri yake. Kaunu ni masdar ya kana, masdar yake ni kwa kaunun au kaunan. Kwa hiyo kisha tengeneza asilatan, maswali, wa ajwibatan, na majibu, mithlahu, mfano wake. Mfano mithal, mfano liman hadha alkitabu, ni cha nani kitabu hichi? Unajibu hadha alkitabu li Muhammadin, kitabu hichi cha Muhammad. Tayari katika mabano ameshakuwekea huyo mtu, umkabidhi hicho kitu, ummilikishe, kwa sababu la mtusema kwa tufidu almilk, inafidisha nini? Kumiliki. Kadhalika huwa au hiya harfu jarri, ni herufi ya kujarisha. Naam, nambari moja. Aba Hazim, barakallahu fik. Liman hadha alqalamu, ni nani kalamu hii? Hadha alqalamu liAbbas, barakallahu fikum. Naam.
لمن هذه المفتاح؟
Liman hadha almiftahu?
هذا المفتاح لعلي.
Hadha almiftahu liAli. Naam. Liman hadhihi as-sayyaratu? Hadhihi as-sayyaratu lilmudiri. Naam. Mudiri mwalimu mkuu, gari ya mwalimu mkuu. Naam. Tayib, naam. Tuendelee, istamir.
من هذه بقرة؟
Liman hadhihi albaqaratu?
هذه البقرة للفلاح.
Hadhihi albaqaratu lilfallahi. Huyu ng'ombe wa nani? Mkulima. Na baqara, albaqaratu ni ng'ombe jike au gombe jike, na likiwa dume linaitwa vipi? Athauru. Sio kule mlima unaitwa Jabalu Thawr. Haya, naam.
لمن هذا حقيبة؟
Haqiba ina sifa ya kike, kwa itakuwa vipi?
لمن هذه؟
Liman hadhihi alhaqibatu, ni nani, ni wanani mkoba huu?
هذه حقيبة للمدرس.
Hadhihi alhaqibatu lilmudarrisi. Naam, tayib, naam.
هذا كرسي. هذا كرسي لعمار.
Liman hadha alqursiyu? Hadha alqursiyu li'ammari, li'ammari. Sawa, naam, tayib, tuendelee. Naam.
هذه الدجاجة لبنت الفلاح.
Naam, tayib, barakallahu fikum. Liman hadhihi ad-dajajatu? Sawa, ni nani huyu kuku wa jike? Hadhihi ad-dajajatu libinti al-fallahi. Ni wa nani? Ni wa mtoto wa kike wa yule mkulima. Naam, tuendelee. Wasil.
من هذه الساعة؟
Liman hadhihi as-sa'atu?
هذه الساعة.
Hadhihi as-sa'atu libni al-mudiri. Hii saa ni ya mtoto wa kiume wa mwalimu mkuu. Naam.
لمن هذا البيت؟ هذا البيت للطبيب.
Liman hadha albaytu, ni nani nyumba hii? Hadha albaytu litabibi. Pia albayt ni nyumba, pia dar, ad-daru ni nyumba, lakini daru inatumia nini? Dhamiri ya kike au ismu ishara, inatumia ismu ishara ya kike. Kwa ukisema ad-dar lazima utumie nini? Hadhihi, hadhihi ad-dar. Naam, kijiko. Liman hadhihi al-mil'aqatu?
Hadhihi almil'aqatu lit-talibi. Barakallahu fikum. Taamal, zingatia al-amthilata al-atiya, mifano yenye kufuata. Zingatia vizuri. Kuna albaitu, unaona albaitu ina dhamma, ni marufuu. Kisha fil baiti, kisha kapata nini? Kasra. Kwa sababu gani? Imeingiliwa na harfu jarri ambayo ni nini? Fi dharfia. Hiyo fi ikiingia jina linalokuja mbele linakuwa na kasra, kwa fil baiti. Kisha kuna nini? Fi hii maana yake nini? Tufidu adh-dharfia, inafidisha nini? Ndani. Mathalan unasema nani? Muhammadun fil masjid, Muhammad yuko ndani ya msikiti, fil masjid. Kisha kuna min albaiti, nao ni harfu jarri, inatia kasra jina lilokuja mbele yake. Na hii mini tufid madha? Albidaya. Hii mini inafidisha kuanza. Kwa min albaiti, kutoka nyumbani. Ila albaiti, ila inafidisha pia ni harfu jar, ikija jina linalofuata na kwa nini? Na kasra. Nayo tufidu madha? An-nihaya, inafidisha mwisho, yani mpaka. Ghayatu nihaya, mwisho kabisa ule upeo wa kufika mwisho. Mfano ila albayt, yani mpaka nyumbani. Jambo jingine kuna almustashfa, hospital, au wanasemaje watu wa nyumbani kule, hospitali na skulo, sio? Kwa hiyo almustashfa ni hospital, wengine ni hospitali, yani Kipemba hicho hospitali, hospital mambo ya Kiunguja. Sasa almustashfa na ile dispensary inaitwa vipi? Tushe kusema na imo kwenye kitabu tutakuwa kuona mbele, inaitwa vipi dispensary? Almustawsaf. Sawa. Kwa hiyo angalia hapo, lakini kuna kitu nataka kukufundisha wewe. Kisha kuna fil mustashfa, iangalie min almustashfa ila almustashfa. Kwa nini haipati kasra? Kwa nini? Na huko kwa ile albaitu fil baiti min albaiti ila albaiti na kasra, hii kwa nini haipati kasra? Kwa sababu ni ala, ni jina ambalo limemalizia nini? Alif, alalifu almaksura, alif ambao au nasema alif likimalizia na hii alif hii ambayo imefanana kama na ya, hili jina au ismu manqus naitwa hivyo, maana yake limalizia na hii, likimalizia na hii ambayo kama ya ndio ni alif maksura, halikubali kuingia nini? Kasra. Kwa sababu gani? Ukitia irabu utasemaje hapa? Fil mustashfa, irabu yake fi utasema nini? Harfu jar tufidu dharfiyya, sio? Mabniyun ala sukun, mabniyu ala sukun, la mahalla lahu min al-i'rab au la mahalla lahu min al-i'rab. Almustashfa unasemaje? Ismun majrurun bifi wa alamatu jarrihi alkasratu almuqaddaratu, sio ala alalifi manaa min dhuhuriha at-ta'adhur. Ama swala nahwu tutakuona katika nahwu. Kisha kuna kitu kingine, amrika, fi amrika, min amrika, ila amrika. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hii ni jina, ni alam, ni jina la mahali, sawa, lakini ni jina la mahali ambalo halisarifiki, ismu la yansarif. Ni kama vile Makka, min makkata ila makkata, sawa, min Sanaa haisarifiki ila makkata, sababu ni jina la sehemu lakini halisarifiki, sawa. Almania ni Germany, fi Almania, min Almania ila Almania. Iqra waktub, soma na uandike. Kusoma tutasoma hapa, kuandika mtaandika nyumbani. Naam, soma akhi. Hapa anataka kuangalia wewe, yani hizi kanuni uzitumie zote ulizosoma huko nyuma, uzitumie, usome vizuri. Naam, tuendelee. Hadha tabibu min Ingilterra.
ذهب حامد
Dhahaba Hamidun ila Faransa, ameenda Hamid wapi? Ufaransa. Inaitwa Ufaransa, ishike hiyo Ufaransa au Faransa inaitwa Faransa. Naam, tuendelee.
والآن في المستشفى.
Mahmudun maridun, Mahmud ni mgonjwa. Huwa alana, yeye sasa hivi fil mustashfa, yuko hospital. Naam.
ذهب عبد الله من ألمانيا إلى إنجلترا.
Naam. Dhahaba Abdullahi, ameenda Abdullahi min Almania, kutoka wapi? Almania ila Ingilterra, kuelekea wapi? Ingilterra. Kwa hiyo maana timu nyingine inakubali dhahaba kutumia nini? Min. Kama ule mfano wa mwanzo kule ilikuwa pale inakubali kutumia min. Sijui ilikuwa ni nani yule, sijui dhahaba Mahmud min as-Sin, wakumbuka ule mfano, ilikuwa inakubali min, kumbe siku ile min as-Sin ila wapi? Akasema ila al-Yaban, ilikuwa inakubali, haina shida. Imeleka haina. Tuendelee.
هذا الكتاب لعيسى وذلك الكتاب لموسى.
Hadha alkitabu li Isa, kitabu hichi ni cha Isa. Waona hiyo Isa kwa sababu ni ismun manqus, kwa hiyo hivyo hivyo li Isa. Imeleka. Wadhalika alkitabu li Musa, na Musa kwa hivyo hivyo. Sawa. Ehe, tuendelee.
هذا المهندس من أمريكا.
Hadha almuhandisu min Amrika, muhandisi huyo anatoka wapi? Amerika. Iqra, soma.
سورة.
Anasema as-saburatu, ubao, amama, angalia akakutilia nini mstari chini. Eleka. Ni hamje kwa kwenu. Sasa kwangu kitabu changu kuna mstari. Nini maana yake? Anataka kufahamisha hiyo, zingatia nini? Hiyo ni dharfu makani, ni dharfu ya nini? Sehemu. Amama manake mbele, amama talibi. Na inapokuja tumeelezea jana, kwa hii amama inapokuja jina linalofuata linapata nini? Kasra. Nayo hiyo dharfu inakuwa nini? Mudhafu, na lile jina la pili linakuwa mudhafu ilayhi. Kwa as-saburatu amama talibi wa hiya, ubao uko mbele ya nani? Mwanafunzi. Wa hiya, na huo ubao khalfa almudarris, uko wapi? Uko nyuma ya nani? Mwalimu. Khalfa pia ni dharfu makan, ameweka mstari. Naam, tayib, barakallahu fikum. Tuendelee.
أين سيارة المدرس؟
Aina sayyaratu almudarrisi, iko wapi gari ya mwalimu? Hiya amama almadrasati, tushatoa ufafanuzi, iko mbele ya madrasa, ndio. Tuendelee.
أين بيت الإمام؟
Aina baitul imami, iko wapi nyumba ya imamu?
الإمام خلف المسجد.
Baitul imami khalfa almasjidi, nyumba ya imamu iko wapi? Nyuma ya msikiti. Tuendelee.
أين جلس حامد؟
Aina jalasa Hamidun, ameketi wapi Hamid?
جلس خلف محمد.
Jalasa khalfa Mahmudin, amekaa nyuma ya Mahmud. Naam, tuendelee.
ذهب عمار إلى المسجد.
Dhahaba Ammar, ameenda Ammar ila almasjidi, msikitini.
وجلس أمام المحراب.
Wajalasa amama almihrabi, kisha akaketi akakaa mbele ya nini? Mihrab. Almihrab ni hichi watu wanaita kibla, lakini fi alhaqiqa si kibla. Qibla nini? Ni alkaaba. Hii ni mihrab, ni kichumba, lakini ndio Kiswahili imezoelekea, ni ada tena, imekuwa kama urfu, wanaita qibla, lakini hichi kichumba ambacho anaingia imamu ndio mihrab. Sawa. Kwa hiyo hiyo amama na khalfa siku zote zinakuwa na fatha tu mansub, ziko hivyo hivyo, hazibadiliki hizo, na inapokuja inakuwa ni mudhafu na ile jina jingine inakuwa na kasra, inakuwa mudhafu ilayhi. Hili tumeelezea jana. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Almustashfa, shika, hospital. Alalmania, Almania, German, Ujerumani. Ingilterra, England. Suensira, Uswizi, shika. Asikinu, kisu. Faransa, Ufaransa. Amama, mbele. Khalfa, nyuma, ay wara. Sawa. Kwa tutafikia hapa. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik.